19 katika kambi ya Chumbuni Karakana wamegundulika kuwa na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu na wengine 84 wakisumbuliwa na ugonjwa wa kutapika wa kawaida.
Wakati wa
Katibu mkuu huyo amesema maambukizi hayo yanasababishwa na jamii kutozingatia usafi wa mazingira katika maeneo wanayoishi. Taarifa ya mwandishi wetu Kulthum Ali inafafanua zaidi.
Tanzania wakiendelea kukumbwa tena na ugonjwa wa kipindupindu katika maeneo kadhaa nchini.
Nzuri. Hiyo ndo imeandikwa Flora leo.
Huku kisiwani Unguja, idadi ya wagonjwa waliobainika wana vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu kisiwani Unguja mpaka sasa wamefikia 19, huku wengine 84 wakiendelea kuharisha na kutapika. Kutokana na janga hili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kutenga eneo maalum la kuwashughulikia wagonjwa wote wenye vimelea vya kipindupindu ambao wote wanapatiwa huduma ya kimatibabu katika kambi hii ya Karakana iliyoko Chumbuni. Dr. Mohamed Saleh Jidawi ni katibu mkuu Wizara ya Afya Zanzibar.
Habari kwamba kuna kipindupindu Zanzibar. Ni kweli hivi karibuni tumeona ongezeko la maradhi ya kuharisha na mengine yalikuwa yana, tukiangalia choo chao kinafanana na choo cha kipindupindu. Tumepima wagonjwa na tumekuta kweli wengine wana vimelea vya kipindupindu. Mpaka sasa hivi mpaka hii leo asubuhi ripoti, kwa sababu nafuatilia kila siku asubuhi, wameshaingia wagonjwa, tumeshaona wagonjwa 103. Katika hao 19 walikuwa wako positive kwa kipindupindu.
Hata hivyo, wamesema katika jitihada za kupambana na ugonjwa wa kipindupindu, serikali kupitia Wizara ya Afya imetenga madaktari maalum pamoja na kutoa vifaa mbalimbali vya kutoa huduma ya haraka kwa wagonjwa ili kudhibiti vifo visitokee. Kauli ambayo inaungwa mkono na daktari dhamana kutoka kanda ya Unguja, Dr. Fasili Mohamed.
Wa manispaa wanashughulikia sana usafi, wanajaribu kusafisha kwenye hayo maeneo ili kuongeza usafi, na tunaappeal kwa wananchi wasitupe tupe taka ovyo, watunze mazingira yao.
Kama ulivyoona baada ya kuona wagonjwa wa mwanzoni kabisa walitibiwa pale Mnazi Mmoja, lakini baada ya kuona hali pale Mnazi Mmoja isingekuwa vizuri kuendelea kuwatibu wagonjwa wale, tumefungua kambi pale Chumbuni ambapo matibabu yale yanaendelea sasa hivi, na wizara imepeleka dawa za kutosha. Mpaka sasa hivi kuna dawa za maji ya kutosha, vidonge vya kutosha, kuna vifaa vya kujikinga na haya maradhi vya kutosha, kuna vifaa vinavyotumika katika kusaidia mle walipotoka wagonjwa, mfano kupiga dawa. Hizi dawa vile vile zinapatikana za kutosha.
Maeneo ambayo yameathirika sana na ugonjwa wa kipindupindu katika kisiwa cha Unguja ni pamoja na eneo la Fuoni, Mtopepo, Kilimahewa, Shauri Moyo, hali kadhalika na Chumbuni. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.